Tumeendelea na ziara yetu ya mtaa kwa mtaa na leo tumeanza kata ya Somangila na mpaka sasa hivi tumefika kata ya 4 kati ya kata 9. Lakini changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo katika kata ya Somangila katika mitaa hii mitano ambayo leo tumefanya ziara, mojawapo ilikuwa ni kwamba kituo cha afya cha katika kata hii kipo na hakijaanza. Na kituo cha afya hiki ni kile kituo cha afya ambacho kilijengwa kwa fedha za tozo. Kwa hiyo nimemwelekeza mganga mkuu wa wilaya kuhakikisha kituo hicho kinaanza kazi mara moja, na yeye amepokea vizuri, amesema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kituo hicho kitaanza kufanya kazi kwa huduma za nje, lakini kufikia mwezi wa 10 kitaenda kufanya huduma zote ambazo kituo cha afya kinatakiwa kufanya na kuwa wazi kwa masaa 24. Lakini jambo lingine ambalo tumekutana nalo ni mapori kuwa mengi ambayo yanapelekea wahalifu kujificha. Na tangu mwanzo wa ziara zangu za mtaa kwa mtaa nilisema na ninarudia tena kusema, wale wote sheria ya ardhi 1999 inaturuhusu kuwanyang'anya. Wenye hati zao wamepewa kwa miaka 3 hawajafanyia kazi, sheria ile inasema wanatakiwa kunyang'anywa, na ambao hawana hati wanatakiwa kuchukua na tunawafidia. Kwa mimi nitoe rai kwao wenye maeneo yoyote Kigamboni, mkayaendeleze kabla sisi hatujachukua hatua ya kuyarudisha kwetu.